Unavyo?
Yaani vyeti huyo akili wao alionyesha mkataba jana wa feki. Kwa hiyo watu kama hawa wachukua hatua kali za kisheria na ikiwezekana wafutiliwe mbali katika mpira. Hawana mpira. Ally Kamwe arudi kwa baba yake. Taratibu za wanasheria ziko sahihi kabisa kwamba jambo lolote likiwa mahakamani halifai kuzungumza hata kwenye chombo cha habari. Yule kwanza, yani kanuni hata TFF amefanya makosa. Nataka kuona sasa Wallace Karia anachukua sheria yake, na hapa ndio nitakapompima kama kweli yuko serious na mpira Tanzania au na yeye yupo yupo tu. Ndio ndamwangalia hapa. Milioni 30, lakini alipo kwa awamu. Mwezi wa 4 alipo milioni 15 na tarehe 1 mwezi wa 6 alipo milioni 15. Wale walivyoona kwamba swala limeshabuma, umeelewa, wamekuja kulipa hela milioni 30 mwezi wa 7 tarehe 10 mwezi wa 7. Wakaandikiwa barua na Fountain Gate kwamba nyinyi mbona mmekiuka na kwenye kipengele cha mkataba Kagoma, mkikiuka makubaliano yote, atakayekiuka makubaliano mkataba hausomi. Kwanza ule mkataba alioonyesha ule mwanasheria ule wa Yanga ule, akaitisha press conference pale, waandishi wa habari wakaelezewa, alafu wakashinda wakazuiwa kuhoji maswali. Ule mkataba ule, akisikia clip hii hapa inabidi amwambie Ally Kamwe achapishe kama alivyosema atachapisha mikataba mingi atapa waandishi wa habari, ile mikataba apelekee kina mama wafungie bagia, vitumbua, chapati.
Bwana Simba Fans TV, bado tuko mtaani kuzungumza na wanalunyasi kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea kunako klabu yao. Kubwa zaidi ni harakati ama zile sekeseke za usajili ambazo bado zimeendelea kushika hatamu katika vyombo vya habari hapa Tanzania, lakini bila kusahau wekundu wa Msimbazi Simba wako Libya wakisubiri kupepetana na Ahli Tripoli. Nao wazee wa Lunyasi hapa kupiga nao story mbili tatu, wana maoni gani kuhusiana na hivyo ambavyo nimekuambia awali hapo. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah, nyuma kamera Shebi Digital, hana baya, yuko imara kuhakikisha kwamba nakutana na wanasimba ya kupiga story mbili tatu. Itifaki izingatiwe. Naanza mkono wangu wa kulia. Bana mzee, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa hal?
Bana alhamdulillah, uko poa?
Niko poa kabisa. Ijumaa ya leo niko vizuri kabisa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kuamka salama mpaka sasa, amenichunga chunga mpaka sasa niko hai.
Ndio bana.
Namshukuru zaidi. Kwa jina naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya au Mwaipaya OG kwa jina almaarufu la kimitandao.
Bana Mwaipaya OG, tuishie hapo hapo. Haya anasema mwenzako ni ya kweli haya?
Kweli Simba tuko 100% katika kuelekea katika ile gemu, kwa sababu tumerudi katika njia zetu ambazo tumezizoea. Simba ni klabu bora, ni klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati, Afrika Mashariki na barani Ulaya kwa ujumla wake. Tupo vizuri na ndio maana tumefanya mapema zaidi kwenda kuanza kupiga kambi. Kwanza tumepitia safari ya Uturuki, na hii napenda kuwaambia watu wachambuzi ambao hawajui soka, kwa sababu wachambuzi wa soka mambo yalikuwa ni mengi zaidi. Simba kupitia Uturuki kukaa masaa 20 hawaijui klabu ya Simba ndio klabu namba 1 ambayo tumeenda kumtoa Zamaleki. Hii inawarudisha nyuma wachambuzi wote ambayo yani wa redio zote ambazo walishiriki kuikandia Simba baada ya kuona kwamba imeenda imetumia masaa 20 angani kwenda Uturuki. Napenda kuwaambia kwamba tumemtoa Zamaleki, tulitoka hapa tukakaa masaa 20 tukaenda Ufaransa katika mji mmoja unaitwa Nantes Ufaransa. Tumekaa Ufaransa kule, baada ya kukaa Ufaransa tukaondoka pale tukaingia Misri. Kilichomtokea Zamaleki, alikimbia uwanjani kule.
Kwa maana hiyo Ahli Tripoli anaenda kukutana na ambacho kilimkuta zamani.
Anaenda kukutana na kitu kimoja ambacho kikali zaidi, yani hata tegemea, kwa sababu klabu ya Simba kila filigisu ambazo tunataka tufanyiwe sisi tayari ni wakubwa, tunazifahamu zile vile. Alafu tukirudi swali lako ambalo la umezungumzia kuhusu mambo mengi sana katika usajili. Hilo nataka niliguse kwa sababu mimi ni mwanasheria wa FIFA. Mimi ni mwanasheria, yani Mwaipaya OG ni mwanasheria wa FIFA anayetambulika na FIFA.
Bana wataomba vyeti vyako.
Na mimi na uwezo wa kumpigia simu rais wa FIFA akanielewa kuliko hawa Bwagabaga FC hawa.
Bana Mwaipaya bana.
Ndio nakwambia sasa.
Bana vyeti unavyo?
Yaani vyeti huyo akili wao alionyesha mkataba jana wa feki. Nimemuomba aombe namba zangu nije kumfundisha kazi hapo nani kijiji cha Mwembe Simba hapo.
Bana nipo na mwanasheria mtazamaji wa Simba Fans TV Mwaipaya amesema hivyo, si maneno yangu msije mkanihukumu. Nataka tuambie kwa namna ambavyo yeye ameliona sakata ama analisikia na kulitazama la bwana mdogo Yusuf Ali Kagoma kutoka Fountain Gate kwenda Simba Sports Club, lakini pingamizi ambalo limewekwa na watani wao Young Africans wakidai kwamba walishamalizana naye mchezaji. Mwaipaya, kwako kipaza, tuambie sakata la Kagoma kisheria lipoje, unalionaje?
Kwanza ule mkataba alioonyesha ule mwanasheria ule wa Yanga ule, akaitisha press conference pale, waandishi wa habari wakaelezewa, alafu wakashinda wakazuiwa kuhoji maswali. Ule mkataba ule, akisikia clip hii hapa inabidi amwambie Ally Kamwe achapishe kama alivyosema atachapisha mikataba mingi atapa waandishi wa habari. Ile mikataba apelekee kina mama wafungie bagia, vitumbua, chapati. Mkataba hautambuliki kisheria.
Wanababa waende pale Mbeti kwenye vibunda wakachoree ile mikeka yao.
Yani wakachole. Kuna jambo la kwanza nataka kumkosoa, kuna barua aliandika kukata rufaa ya mechi ya Mamelodi Sundowns na Yanga. Hata muandiko wenyewe aliukosea. Hata mantiki za ile barua yenyewe alikosea, na ndio maana akashauriwa na watu, bana, utakapoipeleka FIFA hii hapa utasababisha klabu yako ipeleke ushahidi wa kutosha unaozungumzia kama kuna rushwa, umeelewa? Upeleke ushahidi wa kutosha, mwisho wake utaisababisha klabu yako ifungiwe, ishuke daraja. Wachukua barua ile wakaitia kwenye kapu, umeelewa? Mkataba kwa nini nazungumzia mkataba feki? Mkataba hauoneshi wapi Kagoma kalipwa hela. Taratibu za mkataba ziko hivi: mchezaji huyu wanamalizana na klabu husika, and then anakuja kwenye maslahi binafsi ya mchezaji. Mkataba uoneshe kwamba Yanga wamemsajili Yusuf Kagoma kwa kiasi cha dola fulani, labda milioni 70, wamelipa milioni 20, imebakia milioni 50, umeelewa? Mkataba haujafungwa kwa kipengele hicho, ni kosa la kwanza mkataba, umeelewa? Yaani ufeki. Namba mbili,
Kuna milioni 30 pale kwenye akaunti ya CRDB imesoma.
tutakuja achana, yani hapo ndio umefika.
Sawa mwanasheria.
Ndio maana kwamba mwanasheria wa FIFA utapata data zote, na nimekwambia kipengele akijaonyeshwa kama kalipwa bei gani Yusuf Kagoma, kipengele namba 1 ambacho hata kesi ilimshinda Bernard Morrison pale, huyu nani Simon Patro Mesia, kwa Bernard Morrison kipengele kilikuwa kile kile, akamwaga kule kasi, umeelewa? Namba mbili tunakuja tutakuja kuangalia nani ule mkataba wa Yusuf Kagoma Mesia. Yusuf Kagoma anasema mkataba, yani mkataba wao kwanza inatakiwa uwe na, yani uwe kwanza na mkataba mama wa TFF. Kwa sababu mkataba ili uwe halali inatakiwa ukifanya mkataba wa awali na mchezaji bado mkataba haujakamilika mpaka fomu mama ya TFF ionekane. Tulikuwa tunamtaka mwanasheria wa Yanga, anayejiita mwanasheria wa Yanga, angeenda kwa waandishi wa habari akaonesha fomu mama ya TFF ambaye kaisaini Yusuf Kagoma, umeelewa?
Labda kwa kuweka sawa hapo, hii fomu mama huwa inabeba vitu gani?
Aha.
Ili mtazamaji apate kufahamu.
Fomu mama inapotolewa na TFF ina maana sasa kwamba dirisha la usajili limefunguliwa. Kwa hiyo yale mikataba yenu ambayo mlikuwa mmeanza ya awali ile inaingia pale na yenyewe inaingia moja kwa moja katika fomu mama ya TFF. Kwa hiyo TFF wanakuwa na uhakika kwamba huyu mchezaji huyu kashasajiliwa na klabu fulani na hii klabu hii. Na ndio maana TFF walipata ruhusa ya kumpa leseni Yusuf Kagoma kwa sababu yeye nani kasajili fomu mama ya TFF kwa upande wa Simba. Na rudi upande wa pili nimemuoji, yani mimi ni mwanasheria lakini vile nikachukua simu yangu nikamuoji msemaji wa Singida wa Fountain Gate. Yeye amekuja na mambo mazuri zaidi ambayo umma wa Tanzania anatakiwa uone, umeelewa kwamba kuna watu hata hivi vyote inabidi wachunguze amepata vipi vya wanasheria, umeelewa? Yeye kasemaje? Yanga na Singida walikaa kuhusiana na swala la Yusuf Kagoma. Na kwenye kipengele cha ule mkataba huyu anasema mwanasheria ya Yanga, umeelewa? Kuna kipengele kinaonyesha kwamba mimi sia walikubaliana Yusuf Kagoma alipo malipo ya awali milioni 15 mwezi wa 4, milioni 30, lakini alipo kwa awamu mwezi wa 4 alipo milioni 15 na tarehe 1 mwezi wa 6 alipo milioni 15. Wale walivyoona kwamba swala limeshabuma, umeelewa, wamekuja kulipa hela milioni 30 mwezi wa 7 tarehe 10 mwezi wa 7, wakaandikiwa barua na Fountain Gate kwamba nyinyi mbona mmekiuka na kwenye kipengele cha mkataba wa Kagoma mkikiuka makubaliano yote, atakayekiuka makubaliano mkataba hausomi. Kwa hiyo kifungu kile kile cha kuto kulipa hela pale mwezi wa 4 wakuja kulipa mwezi wa 10 tayari alivunja makubaliano. Kwa hiyo hiyo ni msana namba 2 katika mkataba kuwa fake. Na kuja sasa ya mwisho kabisa hawa Singida, hawa Fountain Gate, umeelewa? Fountain Gate wamezungumza kwamba baada ya kulipa zile hela milioni 30 Wakawaambia nyinyi mnadaiwa nani, mnadaiwa ya Kibabage, kwa hiyo toeni milioni 30, hii hela hii ya Kibabage. Walipoona tena wakaongeza milioni 30 nyingine kama milioni 60. Wakaambia mchukueni Yusuf Andambwile. Ndio maana Fountain Gate ameuliza. Aziz Andambwile. Ndio maana yani ndio maana watu wadau wanauliza vipi? Fountain Gate wameuliza. Na mimi nikiwa mwanasheria FIFA nawauliza, umeelewa? Wangeionyesha mikataba ya Kibabage na nani Aziz Andambwile Mesia, wangeweka sawa sawa imetokana na nini hapa, umeelewa?
Yaani lengo hasa la kuweka wazi mkataba wa Kibabage, Azizi Andambwile na Yusuf Kagoma iwekwe wazi, lengo hasa unadhani liwe ni lipi kwako kama mwanasheria?
Yaani kama nikiwa kama mwanasheria wa FIFA, tena sio mwanasheria wa Uchwala, mwanasheria wa FIFA, umeelewa? Nikiwa kama mwanasheria wa FIFA, lengo la kuweka mikataba hiyo wazi ili wathibitishie umma kwamba zile milioni 60 walizotoa wanazodai zile Mesia wameshalipa ya Kibabage na Azizi Andambwile. Kwa hiyo Yusuf Kagoma hahusiani na wenyewe. Na cha kumsaidia tu huyo mwanasheria, cha kumsaidia tu kwamba vipi anapotoka katika media, ukiwa mwanasheria lazima uruhusu maswali. So unaona wewe unaniuliza maswali, mimi nakujibu, ndio sifa ya mwanasheria. Mwanasheria aulize maswali ajibu. Wewe unamaliza tu yani unamaliza mkutano na waandishi wa habari, jamani sitaki swali, mimi najiondoke tena, kakimbia mpaka kwenye kiti. Alafu sijamwona hata kwenye kamera. Naonekana alitoka baruti. Akamwachia yule Ally Kamwe, si ndio ile na mikataba yake ya magazeti. Kwa hiyo mimi natoa onyo. Nawaambia hata wana Yanga kwamba mara ya kwanza nilikuwa na wasiwasi, kuna kauli, kuna mtu mmoja alisema simfahamu hiyo kauli, labda unaweza kanisaidia kwa baadaye, umesikia nyuma ya kamera. Kuna mtu alizungumza kama vipi katika klabu ya Yanga wenye akili wako wawili, umeelewa? Akawataja na majina, sasa sipendi kuwarudia majina. Lakini simfahamu mtu mwenyewe aliyesema kwamba wenye akili watu wako wawili. Lakini leo nawaongeza wenye akili kwa sababu kuna wapwa zangu mimi wawili wananifuata mimi, watoto wa dada zangu, nimeona wana akili.
Kwa nini?
Aha, kwanza wa kwanza kabisa anaitwa Azizi Witala, ni fundi simu Kariakoo, na mwingine anaitwa Abdul Mwenesi, yuko katika kitengo cha Tigo, nani yuko anafanya kazi nani katika kampuni ya Tigo. Wale wana akili kwa sababu nini? Kipindi cha hata cha kwenda kwenye supu za bure hizi, mimi nilikuwa nao nani nyumbani, hawaendi kwenye supu za bure, na kwenye viingilio vyao walikuwa wanaingia kwa hela zao. Kwa hiyo mimi nafuta ulisema wa mtu yule wa kwanza kwamba wenye akili ni watu wawili, nasema kwamba wenye akili wameongezeka wako wanne, na hao wapo zangu niliowataja, lakini wengine wote kama manyumbu tu wanapelekwa.
Ndio. Kwa hiyo naomba nifahamu kutoka kwako mwanasheria mzee, nitakuja kwako. Nataka nifahamu kutoka kwako swala la kuweka mikataba ambayo inakuwa ni siri baina ya pande mbili wazi kwenye media kama ambavyo tumeona imefanyika. Hili kisheria lipoje? Na jana mwenyekiti wa kamati ya usajili Simba nani Magori aliweka wazi kwamba Hans Poppe marehemu, Mungu amrehemu, alipo, kwamba aliwahi kufungiwa kwa tukio kama hili kwenda kuzungumza jambo ambalo lipo kwenye kamati. Kisheria lipoje?
Ni makosa makubwa. Kwanza nataka huyo mwanasheria kwanza anyang'anywe mpaka na cheti chake, kwa sababu yani anawakilisha taaluma ya kisheria. Mimi mwenyewe amenikwaza, anaonekana kama na mimi kama mwanasheria uchwala, wakati taratibu za wanasheria ziko sahihi kabisa kwamba jambo lolote likiwa mahakamani halifai kuzungumza hata kwenye chombo cha habari. Yule kwanza yani kanuni hata TFF amefanya makosa. Nataka kuona sasa Wallace Karia anachukua sheria yake, na hapa ndio nitakapompima kama kweli yuko serious na mpira Tanzania au na yeye yupo yupo tu. Ndio ndamwangalia hapa. Nikiwa kama mwanasheria ya FIFA namwambia namwangalia hapa kwa ile tukio lilotokea jana, kwa sababu kamati yake iko kule, yani malalamiko yameshapelekwa kule. Wewe unatoka mbele ya safari, mbele ya nje, tena unaitisha kwenye vyombo vya habari, unazungumzia habari kama hii. Hii ni utovu wa nidhamu, na huyu haifahamu soka. Sisi tuko soka kitambo, sisi ndio tumeipandisha soka ya Tanzania sisi. Yeye katika familia ya soka amekuja juzi juzi, hajui hata miko ya nini, hata miko ya uongozi. Kwa hiyo naomba Wallace Karia ili jambo alichukulie kwa haraka zaidi, asifanye mzaa. Walioenda kufanya jambo jana yelo kuitisha nani press conference kwa kuzungumzia kitu ambacho kiko kwenye kamati ya maadili ni makosa. Ally Kamwe afungiwe, huyo mwanasheria afungiwe, na ikiwezekana anyang'anywe na vyeti vyake, na Yanga wamtafute mwanasheria mwingine kama Alex Mgongola. Mbona alikuwa Alex Mgongola tulikuwa tunamjua? Huyu katokea wapi? Huyu kaja kutoka wapi? Hatumuelewi. Na kuna kesi gani kashashinda ya kimpira? Kama kesi ya Feitoto tu peke yake iliwatoa jasho. Walikuwa wameshamkosa. Sasa iweje tena kana nini?
Bana, kwa kulimalizia swala hili kisheria, Unawaambia nini sasa wadau wa mpira nchini, Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine?
Wadau wa mpira, nikija kuanzia kwenye Simba, kwa sababu sisi Simba tumeshapevuka toka zamani sana.
Kwa ufupi sana.
Yaani kwa ufupi kabisa, umeelewa, nataka kwamba yani haya mambo ya usajili yaende kwenye protocol, na wakitaka kutumia protocol basi waifuate klabu ya Simba, ndio role model wa mpira wote wa Tanzania. Tukianza mpaka kufungua njia ya wachezaji kwenda Ulaya, tunaona wakala namba 1 alitokea katika klabu ya Simba. Na ukitaka kupata faida, yani hii media yenu hapa ni watajeni na jina kabisa, alikuwa ni Damas Ndumbaro.
Hii ni Simba fans.
Na mchezaji wa kwanza aliyemuuza alikuwa anaitwa William John, midfield matata, akafuatia Athmani Machupa, akafuatia Haruna Moshi Boban. Hiyo kitambo tumefungua njia za Watanzania kwenda nje. Kwa hiyo wasituchafue, msije kuleta wanasheria uchwala wakaja kuchafua tasnia ya mpira. Tumeulinda mpira, mama anajitoa kwa hali na mali kuwekeza katika mpira. Kwa hiyo watu kama hawa wachukua hatua kali za kisheria na ikiwezekana wafutiliwe mbali katika mpira. Hawa na mpira, Ally Kamwe arudi kwa babake kwenye vyuma, mpira haufai.
Bana, tubaki hapo hapo, Ally Kamwe arudi kwa baba yake. Bana mzee, nimerudi.